Na moja kwa moja katika taarifa ambayo inatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo wito umetolewa kwa serikali hasa Wizara ya Fedha kutoa fedha za ustawishaji maeneo bunge kwa wakati ili wanafunzi wasiojiweza wanaonufaika na basari kufadhiliwa kwani wengi wao wangali nyumbani licha ya shule kufunguliwa rasmi mapema jana. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa.
Wazazi hao wakiongea na wanahabari mjini Webuye wadi ya Matulo wakiongozwa na John Wanyama na Angeline Wanjala wanasema fedha hizo zimekuwa za msaada kwao kama wazazi na kutoka serikali kuzitoa.
Naomba serikali waweze kuachilia hii pesa ya CDF ikaweze kuingia katika makaunti yetu, kwa sababu huwa inasaidia watoto wetu. Kuna watoto wa high school, kuna watoto wa college na kuna watoto wa university. Ikichelewa sana watoto wetu watakaa nyumbani. Faitika na hiyo basari, watoto wetu wamesoma, wengine wanaenda university na pato wanahitaji hiyo msaada. Tunaomba serikali ikaweze kuachilia kwa wakati unaofaa hiyo pesa ya CDF ili watoto wetu wakaweze kuendelea na masomo.
Mimi ni mzazi wa watoto. Tunaomba serikali itoe pesa. Watoto wako nyumbani, waendi shule, wako kwa college na university, wako tu nyumbani.
Swala hilo litiliwa mkazo na baadhi ya vijana hasa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao hata hivyo wamewarai vijana kutuma maombi badala ya kulalamika kila wakati, huku akisifia kazi nzuri inayotekelezwa na afisi ya mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama.
Mimi ni representative ya wengi sana ambao wamefaidika katika CDF ya Webuye West constituency, na yangu ni machache. Nataka wote ambao wako katika constituency yetu ya Webuye West wajitokeze wa apply bursaries juu kule kuna watu ambao wako very fair. Kuna fairness katika distribution na ningeomba kila mtu apply juu usipo apply itakuwa ngumu sana kupata bursary.
Pia in sciences like chemistry, biology and physics, students wengi wanaogopa kuzifanya. I encourage them that hizo ni subjects zenye ukipita ita boost grade yako na utafanya pia course mzuri.
Nataka kumshukuru mheshimiwa kwa kazi ambayo anafanya kwa kusaidia wanafunzi kusoma kupitia bursaries, na ningependa kwamba wanafunzi tukisaidiwa hivyo tuende shule na tusome na tukuje na matokeo. Pili, pia ningependa kuomba ya kwamba hizi pesa kwa muda sasa zimechelewa na at least ziweze kutolewa mapema ili wanafunzi waende shule. Unaona watu kama si bado tumekaa nyumbani.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa vijana wanaojiunga na vyuo vikuu kwa makini na kozi wanazochagua ili ziwafanikishe katika nafasi finyu za kazi.
They are going to select courses wakitoka wakati wana join tertiary institutions. Jambo moja tu ningewahimiza kwamba chagua course ambayo itakusaidia kujifaidi we mwenyewe na kufaidi familia yako. Usichague course pengine kushtua kijiji ama kufanya uonekane una jambo kubwa sana, lakini chagua ile course ambayo itakusaidia kupata kazi mbeleni. I want to encourage them ya kwamba you choose any technical courses, hizo technical courses ambazo zitatusaidia kufanya kazi kwa wingi sana, especially wakati kama huu kazi nyingi zinapatikana kwa county and many of these jobs zitakuwa associated na the technical skills ambazo tuna gain kutoka kwa hizo institutes.
Kwa encourage ya kwamba huu si mwisho wa maisha. Tunaweza enda tertiary institutions, tunaweza enda colleges, tunaweza enda vocational training institutes. For example, hapo Webuye West tuko na nini hapa technical institute hapa Machaha. Tunaweza enda hapo tuchukue kozi yenye tunaweza.
Nikiripotia TVMagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.